Nini? Hata juu naifikiria saa hii. Lately, mi niko kwa nyumba, ananiambia, "Babe, we need to start this food routine ati tunakula macucumber." Macucumber gani zinapimwa kwa test tube?
Babe, see, like, see,
Cucumber ni za nini siku hizi?
babe, like, seriously, we can talk about, stop shouting.
Uliniambia ni ya fruit juice na mimi sijawahi kunywa fruit juice yako ya cucumber.
Why you shouting? Like, seriously.
Iko wapi?
Utakata tension za watu, babe.
Cucumber ni za nini?
We can talk about this. Si lazima tu involve watu wengine ndani.
Cucumber ni za nini nyumbani?
Babe, pressure zero.
Test tube na unafunza CRE. What kind of CRE are you teaching with test tubes?
Nafunza CRE.
Babe, we can talk about this. Ushuke tu chini, please.
Test tubes zinafanya nini kwa nyumba? Uliniambia ati umekuja kwa kiasi sijui mode wa lab.
Like, babe, so relax. Sasa si lazima tuongee kila kitu hapa, like, seriously.
Like wewe ushailetewa test tubes kwako?
You can talk about this in the house.
Wendero. Saseni. Happy New Year. Sorry kwa kuwasumbua. Actually tulikuwa tunafanya advert fulani hapo.
Oh.
But msijali hamja distract. Happy New Year tu, hatuna ubaya.
Mm.
Tunaomba tu ile support tu. Sijui kama mnajua hii sura ama it is completely strange. Ama nyinyi ndio wageni hii estate ama wageni Kenya.
Yani like huku nikipita kitu huku.
Wapi?
Mpaka familia.
Kumaanisha mja support sisi, mna support tu IShowSpeed, sisi hamtu support surely.
Hapana.
Aya, kwani uko kwenye mtandao?
Tuko mtandao bana.
Na sasa kama usemi tutajuaje?
Si ndo nasema unaona kwa barabara lazima nijiadvertise.
Yeah.
Oh, maybe sasa ndio umetuambia, but
Hamjaona TikTok, are you fans?
TikTok.
mi niko TikTok, yes, lakini sija come across.
Now comes some oh yeah.
Wait, kwani what do you do?
Yeah.
Sasa acha niwaonyeshe.
What exactly do you do?
Unajua ni vizuri muone na face, msiseme ni uongo. Of which we are celebrating our fifth anniversary this year.
Oh,
And it's quite embarrassing kaa tujulikani.
Okay, congratulations, manze. Whoa, whoa, whoa.
It's heartbreaking actually. But ni sawa. Tunasikianga journey of a thousand miles begins with a single step.
Kwani.
exactly.
Lakini
Ah, lakini hata usijali. Unaweza nisikia tu kujui lakini unajulikana. Unajulikana.
Hmm.
sasa hujulikani hadi kwenu.
Mimi niko the same tu
Hadi kwetu sijulikani. Sasa unajua ni embarrassing.
Sasa labda umekaa huku muda kidogo, umekaa huku sana.
Eh,
7 years. But content wise five.
Okay.
Sasa unaona nimejaribu.
yeah. Oh,
Wait, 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 wait.
Subscribers.
Comrades Flavor. Eh, nimesikia hii.
Hujaisikia pale?
Hii ni ile ya nini? Loyalty test.
Si unaona umeisikia, kwani unataka kuniambia nakaa different kwa video and then kwa ground nakaa.
Acha. What? Eh?
Man, hujaisikia?
ha, nasikianga but comrade.
Hey, nice, nice.
Ah, si juu si inaitwa Comrades Flavor, the only thing yenye watu wana mess, it's not necessarily a Comrades.
Mm. Mm.
Because actually even people who watch hii content sana sana
Ah, actually hata mimi nilikuwa nadhani
Mm.
ni watu wengi hata si ma comrades. But pia once a comrade, always a comrade.
Oh, yeah.
Ulikuwa comrade
always.
Exactly.
bado ni comrade, haiwezi expire.
Yeah. Mm.
Always.
So tafadhali isikuwe mnaisikia kila siku.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Nimebidi saizi nafanya door to door this year, hatutaki mchezo. Hata kama watu hatujui, tutaenda tu kwa kila mlango tunagonga tusubscribiwe.
Okay.
Mtu support tufike pahali. Si pia tukienda US tualikwe vile Speed mlialika Speed Kenya.
Eh,
Mm.
Nani kila inaanza mdogo mdogo.
tuna stop.
Yeah.
Tafadhali tu mniboy. Nikiwaambia mni support later najua mtasoma. Si unaona mkubwa huu na watch na hata uisupport.
Acha. Hii ni hata ni best yangu aliniambia acha kwanza hata niwashe data kwa sababu sikuwa na imagine nitaipata.
Tafadhali.
In fact naenda kumwambia nilipata and they won't even believe.
Mwambie ama shaikuwa sanitize pale.
Wait.
Ama ni msherati
Allah. Eh, yeye sidhani ane lakini amenitajia.
ama jaoa.
Na unajua yeye alinitajia akaniambia yeye
Comrade,
Flavor.
sioni kama anaoa.
The only flavor in the city. The rest are spices. Sasa mmekuwa mkisikia ma spices.
spices za chakula ndio tumesikia.
Hebu acha nitafute.
Sasa hapa
Lakini unajituma unaweza simamisha hadi watu hivyo. Okay, sawa.
kama una imagine
Comrades Flavor.
ndio ukae 5 years still relevant, si mchezo.
You have to be doing something, right?
Na huwezi assume. Ukiassume watu watakuassume.
Comrades Flavor ama Flavor 001.
Hiyo. Hadi zote ni zetu.
Ah.
First born ya Comrades Flavor ni Flavor 001.
Oh, so hata hiyo bado ni follow.
Unaona? Zote bonyeza zote.
Hey, subscribing right away.
Hata hiyo Flavor 001 unaitafuta unabonyeza.
Okay.
Zote.
Tafuta, unabonyeza. Ziko tu. Na content hapo tunapiga, tunasema kupumzika ni mbinguni. Na pia tunataka mnakuwa ambassadors in future.
Yeah.
Mnaambia watu wengine watu support. Tafadhali support a boy child.
Ah,
Yeah.
Msituache hivi tukihangaika.
kabisa.
No way.
Hata nilikuwa ningewamit.
Yeah.
Umesubscribe? Si unaona kama fans bana, nyinyi ndo.
Hey. Okay.
Si unaona ni nyinyi mnaniangusha bana.
Sawa sawa. Yeah.
Sasa nimejua.
Na tungekutana last month such a time,
Mimi nitakuwa na make sure hata ni make sure nimefungua notification.
Yeah.
tungekuwa tunaongelelea story ya mbuzi ya festive, lakini saizi hatuongelelei mbuzi sana
Mm.
Hakuna kufungua mbuzi.
because watu walikula mbuzi wamechoka nao Christmas.
Watu nataka kuku.
Mkaishafunguliwa.
Kuku mlichoka nayo.
Watu wanakula every day.
Si mlikula,
Yeah.
ulikuwa kwao ama alikuwa kwenu Christmas?
Tulienda pahali kweli.
Tulienda.
Mlikuwa tu Nairobi?
We were just in Nairobi, hatukwenda ushago. Yeah, but maybe tutaenda mwezi wa nne, no?
Ah, nyinyi ndio hampendi ushago hivyo.
Ah, ah, huwezi sema hivyo. This year, last year, kuna venye vibe ya ushago iko imeshika hivyo kama kule Western.
Ama mnaogopa kuspend nini ushago ama nini? Unajua
Actually tunaenda mwezi wa nne.
Pia bus fare, wewe uliona vile natoshana bus fare ukikaribia Christmas.
mnaenda
Ah,
the fare itakuwa hivi expensive kila siku.
Iko huko juu. Bei ya
Huyu ndiye alitoa idea msiende, si ndio?
unasikia venye anasema ati fare. Unataka kumaanisha fare ilitushinda.
But siwezi sema si unajua tu.
But ni alitoa idea msiende, si ndio? Ni mwanaume anaogopa kuspend. Unajua wanaume nawajua sana. Hata in fact ndio maana nasema hii mbele ya bibi yako ndio iko hata thank God umekutana na sisi.
Eh,
Utajua kwa nini
Eh.
okay.
tunaitwa Comrades Flavour.
Hmm.
Nilisema this next month.
Yeah.
Najua hii pia as much as ni Lovers Channel as well. Nilisema next month ni Lovers Month.
Hmm.
Yes.
Hakuna kwenda men's conference, peleka mama Valentine. Last year alikupeleka. Sema ukweli mami, nitakusaidia.
Eh, alinipeleka of course.
Alikupeleka.
Yeah.
Ulienda akwenda men's conference?
Yeah.
This kwenda men's conference. Men's conference ni ya watu wako single.
Lakini hiyo pia ni ya men. Una learn how to take care of your woman. By then ni important sana.
Eh. Eh.
So unazicheza, but this time tuko na offer.
This time, this time.
Eh.
Hiyo ni offer tumekujia. We have also come through for boy child. Si kila time kuwaomba subscription pia ni mbaya. We become too boring because no one in social media wanapenda needy people. Sasa tuko needy sana. Need yetu tu ni ya subscribers.
Oh.
But giving back pia tunajaribu. We were having a plan. We carried a reconnaissance last week actually.
Yeah.
Tulikuwa tuna question several people in the street, what unique thing should we do as a channel to love us? Watu wakasema, yeah, for the longest time mna advocate for clean relationship. How about you look for one clean couple,
Yeah.
muwapeleke pahali, muwasponsor, muwapatie hope, pia wamotivate wengine.
Huh?
Tukasema where? Last month there was a couple walipelekwa Nyali, but this time hatujasema Nyali, hatutaki.
Nyali Beach.
Nyali because saizi hata tunaenda bado Mombasa kufanya the same thing. So mtu wa Mombasa ukimpeleka Nyali haoni kani kitu.
Yeah, aoni kama ni kitu.
Tukasema which unique place yenye kila mtu anaweza peleka ni umesubscribe?
Kabisa.
Uko sure? Nyinyi ni haters.
Ai.
Nyinyi ni haters. Hii hata story ya Nyali nyinyi ni haters kabisa.
Ah, lakini sasa ndio tumejua like
Hebu wasonge tu hawa.
Sure.
Hii mambo ya kusubscribe nashuku sana.
lakini si ndio tumejua.
Uzuri nimeweza sana.
Wewe umesikia watu wanapita hata randomly nachukua stat. Hii ni street na ensure kila mtu amesubscribe.
Na nimeona. Nimeona.
Oh.
Tafadhali.
Na mimi hupita hapo. Mbona mimi sijawahi patana uniulize? Lakini kama juu umeniambia leo, sha subscribe.
Sasa nyinyi mnaficha mabibi zenu, nitakwambia aje?
So from today.
Na most of the time naulizanga watu wako na mabibi. Kama mtapita hapa nikiwa na bibi ya mtu tukistori.
Okay.
Unapitanga na yeye.
Mara once once, saa zingine niko busy, saa zingine yako busy.
Hamjai tupata juu ya kamera saa zingine.
Mm.
When you are not keen sana kwa barabara.
It's the first time.
We shall be.
But acha tuongelelee Zanzibar because that's the main thing nimewasimamisha.
Yeah.
I don't know who has gone to Zanzibar between the two of you, juu hata mimi sijaenda.
Uh-huh.
But many Kenyans walisuggest Zanzibar could be a good place to surprise watu 2 nights, watu wafurahie.
Three.
The end of the day pia waseme wow.
Ah,
Yeah.
okay.
I don't know. Been to Zanzibar?
Hii inaweza kuwa poa.
Not
Unajua pia kupeleka watu washaenda pia si fun.
Personally, so just to understand, unapeleka watu huko.
Good couple. Nakumbuka umesema umesikia Comrades Flavour na umesikia kitu si ufanya.
Maybe nishaideliver. Mimi ah.
We have to get quality couple. Si quality hizi phenotypical vile nawaona you look good together.
Uh-huh.
Quality kwa heart. Usije leo umepita na mama, kesho umepita na msichana mwingine alafu unanifinya macho unasema hapa nacheza chini buda. There are such men, unajua hivi jua if you are number one in your life ama kuna mwingine.
Yeah. You can know. You can't know.
Ah, oh,
Yule wa Range Rover si wako.
Range Rover gani sasa? Unaniekelea kwa nini?
Oh.
Ah, oh, nasikiza mtu anapakutana na yeye sasa.
Sasa yule si wako.
Uko na kamama.
Yeah, but for sure though.
Lakini ana baba.
Range Rover.
I've done, I mean, look at,
How real are you to your wife? Now the mouth can say anything.
oh, are we counting on our kids?
The mouth.
But what I would say, my wife, she's my wife.
1 to 10.
She's my one and only. She's special.
Unasema sweet sounding men are red flags. Si hata wanasema my wife, my wife. Those are the worst men. But I hope, I hope hamjakuwa na issues na other women over here.
My wife, my wife. No, not really.
Everything good together?
Yeah.
Been having a kid or not yet?
Yeah. We have kids, two of them.
Haraka ni ya nini bana? Congratulations.
Thank you.
Wewe sasa is the real man, usikae tu na mwanamke, acha congratulations pia juu ni wewe uliwapush.
Manze.
Yeye kwanza alienjoy wewe ukapush. Two kids in this economy, is it challenging?
Yeah. Of course it is, but heri kubeba hiyo mzigo mapema kwa sababu unataka nikifika hapa mzee kidogo, nikiretire I'm just having a good.
How many years down the line?
In 14th tukue tu 7 years.
Eh, tumetoka mbali.
7 years.
Yeah.
Yeah. Marian is turning 3.
Kelsey 7.
Hey.
3 next month, hiyo ni wanatupeleka Zanzibar. Hivyo inaweza kuwa very wonderful birthday party for now.
Asi, unaweza tupeleka na watoto.
Ah, hiyo hauendi na watoto.
Oh, hiyo si ya watoto.
Hiyo ni bidii yenu because ile
Okay.
Si ya watoto.
we need something exclusive ya adults.
Oh, sawa.
PG.
Okay.
Kama ni PG.
Just adults, you go do whatever you want to do alone in the beach.
Everything we want to do.
Outside kids kidogo. Kama mko na siblings wanaweza kuja wa take care of watu for 2 days.
That
You go have fun
Oh, yeah.
we can.
because saa zingine pia as parents you go through a lot.
Yeah.
And hii hectic all about kids, school fees nini. Saa zingine pia you need your night out somewhere in the wilderness, you enjoy it tafadhali.
Yeah.
But my question is, I'll still go back to my question.
Yeah.
The lips can say anything. But now kitu sisiofanya mami, kama mami haijui vizuri juu nimeona anaijua vizuri. Ushaangalia ile show watu wanaangalianga zile matest, anaangalia simu, anaangalia if someone is thank you kama Pluto, yeah, is our brother from another branch up.
Kama Pluto. Oh, yeah.
Thank you, hiyo exactly.
Oh.
Hiyo ushaiziona?
Eh, nimeona ya Pluto.
Are you confident enough? Sisi tukisema sasa tuperuzi hizo simu tuangalie, na hatufichi kitu na hatuna ubaya juu simu ni yenu na messages ni zenu, tunaangalia.
Yeah.
Tukipata mtu alipita na mtu pahali ama alipitwa nayo pahali, tunaisoma vile iko kibayana, ki openness. Kama mambo ni mazuri, hatuna ubaya sisi, kama mambo ni mazuri, lakini kama ni mabaya, the best I can always do is to laugh at you guys. Usikanyagwe na gari. Acha nikusongea hapa, au watu wasiseme wana tusonge hata na hapa tu ndio tu agree. Acha tusonge na hapa hapo, naona hatutamalizi story yetu. How confident are you? Ile yenye nikiangalia hiyo simu
Yeah. Tuende na nyuma kidogo.
na nyuma kidogo, one step hivi, tunataka mkuwe safe. Your safety is our priority. I wouldn't wish in life place. Mama nani mtoto umesema naitwa
Mariel na Kelsey.
Ma?
Mariel and Kelsey.
Maryline, oh, Maryline.
Marian.
Mariel.
Mama na Kelsey hatutataka sijui amegongwa na gari juu yangu sijui nini.
Marian.
Do you trust your phone?
Yes.
Baba Kelsey, do you trust your phone?
I trust.
100%.
101.
Mtoto akililia wembe, mpe panga.
Mpe.
Mpe panga.
Mmejiamini?
Eh.
Because how many days to 14th of next month?
Yeah.
Today's date. So niangalie the date today. Simu yangu pia ni disappoint saa zingine. Leo ni date.
Hata yeye usitaki jua kenye nilikuwa nimempangia hiyo 14.
Ama niache hiyo ya mpango yako.
Ah, ah, ah. Sasa juu umeleta mpango ingine, si at least unaleta tuna evaluate, okay, so what
Ah, sidhani kaa hii ilikuwa inashinda hii. Hii ni zero budget Zanzibar. Ulikuwa umepangia Zanzibar.
Mm.
Yenyewe hiyo nayo sikuwa nimepanga.
Ah, hapana.
So
Two nights.
Oh.
2 nights.
Two nights. Uende swim na tortoise. Are you going to swim with the tortoise and tortoise?
Mhm.
Sijui tortoise and turtles. Sijui ni nazisikizanga mi nazionanga tu kwa social media but never been there.
Oh.
Oh, okay.
But if this couple can make me go there, the better. They have to find a reason for going there. Mimi nitaenda tu na hii kazi yangu ya kusanitize.
Yeah.
Pia tu sponsor mtu akuje Kenya. Kirudi tukuje na couple ingine pia wakuje wa enjoy Nairobi because hata wao Nairobi is a big deal to them.
True.
Na sisi we are used to Nairobi.
This is the city, yeah. Definitely.
Acha nianze na simu ya nani?
Okay.
Ini mini mini mo. Touch the tiger by the toe. Ini mini mini mo. Mami, mtoto akililia wembe, Tunampa. Ukipata wewe ndio ukwe sasa microphone woman na hii nataka kuchambua hii simu. And don't care. Do you have handkerchief?
Yes.
In case things go bad, okay. Well, at least you are ready. In case kwenda vibaya.
Hata nimekuongezea brightness just in case. Lakini
In case things go bad, you are allowed to cry. But for me, I laugh at you guys because hata mimi niligongewa, sasa siwezi wahurumia and then it's never personal.
Oh.
Nasikiangi hivi na mortician can only be happy when people die because they equally pay school fees. Si ni kweli? Na they have a family.
yeah,
Even mtu mwenye ako na liquor store, kila mtu akiacha pombe atalipa rent na nini.
No.
So it's the world and that's how fair it is. Wanaita animal kingdom. Acha niache sasa abracadabra yangu nione yule mganga wangu wa Tanzania akiniangusha ama itakuwa sawa.
You know, the thing is about me and her, tumekuwa na deep conversations kuhusu vitu kaa hizi. Maana mimi na as in, actually, especially kwanza unaona saa hii period tunaelekea, it's period of love, si time ya kukaa tuna hanya hanya ati uko huku uko kule.
Ai, hizi hatukuwe na conversation.
Unahitaji tu yule mwenye anakungoja.
Mbona unaongea tu kama red flag? Such men huwa si wa mingi sana. Unajua men who are red flag unapata wamepost their wives kwa Instagram
How is that a red flag?
Mm.
because ndio sasa aenda ambia bibi mimi nitakucheataje na nimekuweka hadi Instagram.
It is.
Who does that? Si ni kweli?
Yeah.
Siona hapa ameweza kwa.
Lakini unajua ladies bado ndo watakuuliza unanicheat juu haujanipost. So you need to understand you. Yeah, shine niambie ni post.
Unamwambia yangu mpost. Ha? To swap. To swap hivi. Tuko to open to widen up.
Aende.
Dema rudi hivi. Okay.
Tukue ni kama tuko hapa tuko.
Sawa, acha mimi sasa nianze kutafuta hizi words. Nianze na acha ni kuanzia hizi words vile ziko. Tunaanzanga na the very exclusive words. It's never personal. Tunaanza na horny. Maybe there's a lady who texted him that horny, no results found. Tunaenda kwa the word come. Maybe kuna dem ameuliza, did you come inside? Ama hii simu ni mpya bro. No results found. WET. Tunaangalia vitu inaweza fanya ulie. Kwa sababu siwezi angalia sijui kiss, sijui hizo ni light.
Kuchi
No results found. Squat. Maybe kuna mtu aliandika you are the first man to make me squat. Ah, no results found. Ukizipata utamforgive. BNB tuone umepeleka wangapi. Ah, hiyo ni sawa. Abortion. Naona wangapi wameabort na jina yake. Hii simu amekana follow, amekana follow.
Ya kitambo si ya saizi. Mm.
Pregnant basi.
hapo mimi niko sure hakuna tunapata. Hii trip ya Zanzibar, wewe niandikie tu tickets na niambie siku. Just tell me when and the time. I'll be there.
Protection. P2. Hivi kuna jenzi anampeleka mbio hapo. Nisaidie kwa hizi maneno, nisaidie kwa hizi. Ro, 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 maybe ilikuwa ro. Haiko. CD, tunazitafutanga zote. Iko sawa.
Hey,
Ama maybe anaandikanga condom hapo tunaangalia. Waaminingi hizi vitu ziko.
mimi kenye siamini ni a man should cheat to be called a man. One should be loyal. One woman.
Or too many wives.
Or
Si ndio?
it all depends on you.
Kita kuongeza wa pili si hauna shida.
As long as ni one, si ndio? Ni wewe.
Eh.
Is the one.
Weza mkubalia ongeze ama jisort.
So unaweza ongeza mwingine.
Sijasema, yeye amesema.
So umekubali.
Mimi nimesema one.
Si mbaya pia.
Why do you think God created many women and few men?
Yeah.
Who do you want those other women to be married to?
Kila mtu aliumbiwa wake.
Kila mtu aliumbiwa wake, ndio.
Labda uliumpa wawili, unajuaje?
Eh.
Yeah, you God. You God.
He's not a si Muislamu.
I am not God, yes.
La, kuna pahali ati ni Muislamu tu.
Si Muislamu.
Even in the Bible kuna watu wengi polygamous. Ndio.
Unajua tu Solomon. Okay, kuna wengi, yes, kuna wengi.
Sasa unajua Abraham,
Abraham alikuwa okay.
si Abraham alikuwa na wawili.
Na alikuwa na
David,
Mm.
David hata ni like father like son.
Saul. Mimi hata sijui mwenye alikuwa na moja, ni Adam tu,
Kuna mwenye alikuwa hana Yesu.
ni Jesus.
Eh.
Naona unani confuse ndio nisikupate. Kiss.
Angalia hata mimi sidhani utapata hivi.
Ni word gani nimeacha?
Hata mimi nataka kujua kama mimi na
Angalia on. Maybe anaweza kuwa alisema come on this day. Smiths. Dress up on
On yenye iko
Unajua tu ni wewe tu unapendanga
Friday.
yenye iko hapa hata iendani na yenye iko hapa hata iendani na anything to do with love.
tukutano. Ni
Oh,
Umesema simu yake ilikuwa off but iko on saizi. Ama hiyo inaweza maanisha simu zingine.
aje
Sio tu ni simu.
aje.
Ah, niangalie gani tena?
I think iko sawa.
Pia I give you chance to say yours. Shika. Kwa hapo sijui yako tuangalie hiyo on yenye umesema ndio tuanze nayo. Ndio. Hii simu inanichezeanga saa zingine. Nimekula miaka.
Sawa.
Mm. As old as Methuselah. Nishikie bado ninaka uko na talent ya kushikiza vitu. Sasa tuangalie. Usidhani na copy namba yako anze kusema huyu aliiba namba yangu. Hii lazima niikange kwa kila simu, then namaliza na hash, then naenda kwa hiyo, then na launch, then nabakisha hiyo, then tunangoja waganga wafanye mambo yao. Angalia at all. And just like his side. Do you remember the words I was using?
Of course.
Tuanze.
Anza na CD.
Ende ende uziseme. CD. Hiyo tu ndio ilishika ya kwanza. Tatu. No results found.
Let's go.
Ukisema CD acha niangalie pia kondo. No results found.
Come over.
Come on. Sasa kuambia hivyo hakuna come over.
Hajai niambia that tunaishi, lakini akiambia mwingine nitajua.
Honi. Unaogopa hiyo honi. Come. CUM.
Aha. Row.
WPT. Bado tunaenda. RAW. No results found.
I like where I'm going with this.
Abortion. No results found. Pregnant. No results found. Jamii ya mtu kwa protection. Protection, protection, no results found. Mm.
Um,
First, that's BNB. No results found. Tuendelee, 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 tuendelee.
shaking.
Hmm?
Shaking. Angalia shaking.
No, siwezi kataa unajua ni your wife ndiye anajua. Wewe ndio unamuelewa, unajua vitu anavyo. Endelea, tuendelee, endelea. Endelea, lazima tukupate unatumia word gani?
Angalia spread. Spread.
Unaniharibu na mimi wa SDA. What are we spreading? What is that?
No result found. Legs. Legs. Legs.
Spreading? Ati spreading legs.
Eh,
Ah, hiyo si nitafute tu legs mara moja.
bas. Legs tu peke yake. Hmm. No results found, lakini yenyewe mimi nafanya kwa mwenyewe.
Legs, no it for
Mm. Sawa.
love. Ja ya kunaona undo hadi
Yeah.
ingine lazima niangalie.
Yeah. Una love ingine?
Nikiona tu pahali kuna kitu kama HOD.
Mm.
HOD, HOD ni HOD wa wapi?
Shule.
Oh, you're a student.
No.
Mm.
I'm a teacher.
HOD.
Oh,
HOD amesema.
hebu niangalie, hiyo ndio place love iko.
Ndio pesa vitu.
Mm.
Kwa HOD.
Mm. Kwani unampenda?
Not really.
Really love my wife and I wouldn't be happy if she read such exclusive messages in my phone. Good day. Hizo ni messages gani?
Mm.
Mbona alikwambia he really loves his wife?
I really love his wife.
What? Tunaongelea HOD, HOD. HOD gani?
Relax, babe. Maybe amesoma kitu ingine different.
Hiyo niangalie ndio tuangalie.
Mm.
Okay, make me understand the line.
Mm.
Madam Felicia, who is that first of all?
This Felicia.
Madam Felicia, I have received your apologies. Relax, relax. Ama kaa katikati ndio mimi nisome.
Acha nisikie.
Ndio zikue.
Okay.
Hakuna kipishi.
Don't want to be biased. Yes, I get to I don't want. Naona hapa where that love was from.
Mm. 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 Amemwandika nini?
Madam Felicia, I have received your apologies, but I'm sorry they are directed to wrong person. I am a born again Christian and my instincts will never forgive me if I let this go.
Ona. Mm.
I have taught this school for over 7 years now and never had I ever heard of teachers practicing lesbianism with students.
What?
Those are young girls you have introduced to your evil cult.
What?
It is very wrong by all means. If I were you, the best I could do is to have this apology written to their parents. Tell them how you have converted their daughters into lesbians and giving them privileges and free marks to satisfy your sexuality.
What? The Ati?
Hapana, si relax babe.
And please
Dama,
Mm.
stop texting me such things again. I really love my wife and I wouldn't be happy if she could read such exclusive messages in my phone.
What?
Good day.
babe, relax.
What?
Dama, si unajua Dama hata alikuwa anatumia
Kamwambia, please, Mr.
Uh-huh.
Githinji, please, I promise I will be born again after this.
simu yangu tu.
But I'm sorry and I think any more conversation we should be having in the principal's
Mm.
Hiyo ni yangu.
office, or you can as well do yourself a favor of resigning and forgetting you are ever a teacher. Cause 23rd September, can we meet, please?
Hebu nione hiyo. What? Hebu tulia.
No, as far as I'm concerned, we are no longer colleagues and I don't want any association of any form with you.
Huh? Huh?
And please respect my privacy.
Hiyo ni yangu babe.
Good day, good day.
Ah, ah, eh. Ngoja nione.
Mama, ukiangalia hapa, hey sir, I'm really sorry and sometimes the devil can take advantage of us.
Hebu. Eh. Eh. Sasa.
I know the level of crime is too much and I am willing to change. Just don't tell the principal. I will be cooked for real. I have two kids and my entire parents and siblings depending on me.
Felicia, what's this?
Don't want to end in jail
Babe, si
What's this?
for such shameful act.
relax. Unajua Dama siku huwa anatumia
Okay, hii ni act
I
simu yangu
gani?
need to read that again because I need to understand.
like.
Felicia, what is this I'm reading right now?
Babe, relax.
What?
Si relax nikwambie.
No, no, no.
Hebu tuambie.
Ati
Hebu kwanza nione hiyo message ni gani.
what, eh? Unataka kuona kwani hujui? Kwani hujui iko kwa simu yako?
Let me see. Si unajua hata Dama hutumia si ngoje.
Hujui iko kwa simu yako? What unashikia nini?
I know that is my phone, yes.
I need to understand.
Si umezi reply?
But you should also understand me, babe.
Kwanza Githinji, HOD.
Yaani mwalimu wa primary ama high school?
What?
Babe, relax. Relax. Let me see.
Don't touch me.
Okay, what's the meaning of all that, baby girl?
What is this?
Like, sisi tunaongea tu like, let me see.
What is this? What? Don't touch this phone. Phone nani amekwambia nakurudishia?
Babe, like serious, we can talk about this.
What is this?
Hata si lazima tuongelele hapa, tunaelewa.
Mr. Githinji, Mr. Githinji, I need to give him a call because what am I reading right now?
And I can explain to you.
I want to hear it right now. Let me hear. What's this?
Saizo.
What's this?
Ni nini hizo?
I can
No, I mean,
Sema.
explain.
are we raising two children, me and you?
Yes.
And what is this I'm reading right now?
Babes, you can just understand this. We can just go and talk.
I understand what?
We can talk about this.
Mimi nasoma hapa ati wewe don't touch this phone.
Babe, surely.
Hii simu sikurudishi. Do you know what this is?
See, it's my phone, lakini najua.
Do you know what this is?
I can explain to you.
Do you know what this is?
I know.
Then how am I seeing it in your phone?
I can explain. Babe, naweza explain.
Touch me. I want to know right now.
Like, mi naweza
Anafunza
How long has this been happening?
muexplainia, unaona?
As in, mi hata
I can explain.
high school.
mi unajua nashtuka sana hata ni wewe.
Anafunza high school.
Eh?
Hapana, like ni venye haezi elewa saizi hata nikimuexplainia.
This is as in, kwanza
Babe, ni venye uko na hasira.
last year, last year.
Relax, babe. Relax. Pressure zero, my love. I can explain.
Last year.
Si tuende kwa like
Last year. Ulikuwa umeniambia nini last year? I think nimefunga sijui KCSE or something like that.
Yes.
Nikakam home, si ndio?
Si ndio?
Mbona hujarudi hadi saa hii?
Ilikuwa juu ya exams like form 3 na form 4 unajua ndo alikuwa amebaki shule
Mbona hujarudi hadi saa hii? Wait. Now I'm starting to get a clearer picture.
like hawezi elewa, unaona?
You mean
Angeacha tu niende nimueleze nyumbani juu saizi akiwa na hasira hawezi nisikia.
Tuni explain mimi nielewe. Okay, shida ni gani? Hizo vitu za lesbianism ni gani?
Like naweza ongelelea
Hmm?
ilikuwa tu like
ati ilikuwa like
Hiyo lesbian.
babe, we can talk about this at home. Si lazima tuongelelee hapa.
ilikuwa like two daughters.
Babe, we can talk about this.
Daughters, me and you. Don't touch this phone. You are supposed to be a teacher, not just to students.
Yes, I know that, babe.
Your daughters need you to teach them my values.
Babe, nimekwambia naweza kuexplainia you. Yes, I know, babe.
My values do not represent what I'm reading right now.
I understand. Babe, nakuelewa. Si unielewe tu pia.
Toa hii koti. Toa hii koti. Mimi nataka kukupeleka hapa na wewe uko busy shule, unaniambia unaenda shule.
Nikuulize,
These are the things that you're doing at school.
Babe, si nilienda shule like seriously.
These are the things you're doing at school.
I don't do it like
To children.
si unajua kuna watu hata watakiangi wengine mazuri like si unajua kuna wale watu wanaweza tu kuwekelea vitu zenye hata haziyuko.
Watoto. Ngoja. Wait.
Babe, surely.
HOD anakuwekelea.
Si uniamini tu mimi.
HOD. HOD anakuwekelea.
So you wanna so unataka kuamini text you like
Ama tumpigie. Okay. So I am reading this text from you and him.
babe, so you trust me. I know, babe. Najua lakini babe, si unani trust.
No, actually, come to think of it, why are you not in school on the 14th?
Babe, si nilikwambia tunangoja admission ya grade nini 10 alafu ndo si tutaingia baadaye.
Why are you not in school? Uliniambia hiyo lini? Uliniambia hivyo? Hivyo ndo uliniambia?
Yes, nilikuelezea babe, like seriously. We can talk about this.
We talk about what? Mimi kwenye nataka kuona saa hii is behind bars.
Babe, pressure zero waki. So we can talk about this. Hebu mjaribu kumwelezea juu mimi akiwa na
Is behind bars.
mbona ufunzi, mbona uko shule leo?
hasira hawezi ongea like
Si watu wako shule.
Imagine huyu dem
yes, shule zilifunguliwa lakini
Mm.
Felicia namwita Benyake, my wife, the mother to my children.
like
Tunasomesha watoto pamoja. Alafu wewe
yes, I know, babe. Babe, si unajua tumetoka far. Mbona mtu akuje kutukosanisha like seriously?
unajua funny enough, juu hata umeleta mi simtrust simu yako, hajachukua simu yake, amechukua simu ya nani?
So unamtrust? Babe, we can talk about this.
Amechukua simu yako na yangu.
Ah, babe, najua, yes.
Yangu umeona ikiwa na shit. Na mbona iko kwa yako?
Hakuna babe, lakini si unaona like babe, unaelewa, si unaelewa tu mtu anaweza kuwekelea vitu yani tu kama
Mbona iko kwa yako?
Na
HOD, HOD.
hutaki like unaona kuna walimu wengine shule ni venye nataka ashukishe pressure, unaona?
mbona umeapologize hapa? Mbona umeapologize? Na alikuwekelea nini?
Like unaona anaweza kuwa ananidanganya hizi vitu zenye wanasema ati nili
Achana na ule. Unajua nini?
Mm.
Hata juu naifikiria saa hii. Lately, mi niko kwa nyumba, ananiambia, "Babe, we need to start this food routine ati tunakula macucumber." Macucumber gani zinapimwa kwa test tube?
babe, si like si
Cucumber ni za nini siku hizi?
babe, like seriously, we can talk about stop shouting.
Uliniambia ni ya fruit juice na mimi sijawahi kunywa fruit juice yako ya cucumber.
Why you shouting like seriously?
Iko wapi?
Utakata attention za watu babe.
Cucumber ni za nini?
We can talk about this. Si lazima tu involve watu wengine ndani.
Cucumber ni za nini nyumbani?
Babe, pressure zero.
Test tube na unafunza CRE. What kind of CRE are you teaching with test tubes?
Nafunza CRE.
Babe, we can talk about this. Ushuke chini please.
Test tubes zinafanya nini kwa nyumba? Uliniambia ati umekuja kuwekea sijui model wa lab.
Like babe, so relax. Sasa si lazima tuongee kila kitu hapa like seriously.
Like wewe ushailetewa test tubes kwako?
You can talk about this in the house.
Test tubes ni cucumber inaweza eleweka, lakini ati hadi courgette.
Ona like na tunaweza ongelea hizi vitu kwa nyumba. Unajua kuna vitu zingine haifai pia kuongelea nje. Like seriously, mimi naweza taka tu babe, nisikize.
Ati siku hizi ati you're learning new cooking routines.
Si unanipenda? Babe, si unanipenda na si unanitrust pia.
Wait, let me think about that for a minute. Nakupenda kweli?
Babe, yes, babe, babe, guy, babe.
Saizi sioni.
Mtu mwingine akuja afanye ukose kunipenda like seriously.
Saizi.
Mbona mtu mwingine afanye ukose kunipenda?
Okay. Sijui wacha tusome hii tena.
So do you trust me or you trust him? Like seriously, babe. Fanya hivi babe. We can talk about this.
Eh, unajua kenye tutafanya saa hii? Cheki. Kwanza mi hata sijui mbona sijai kufollow, mbona sijai kusikiza.
Babe, relax. Pressure zero, babe. Babe, aki please too.
Mi nataka kuchukua namba yako kwa sababu huyu dem leo umenifungua macho.
Babe,
7 good years down the toilet.
babe, like seriously, we can talk about this.
Down the toilet.
We can talk about this, babe. Stop shouting.
Me and you were not just done.
Okay, my love. Okay, babe.
You We unaenda mbele.
My love, my love, nisikize tu please.
Wewe unaenda mbele.
Tunaweza babe, you know, so ukishanipeleka mbele utalia nani watoto
Ndo ujue kwanza kenye umefanya. Watoto ni wangu. Watoto ni wangu.
wataishi bila mama. Like seriously babe, hii si joke.
Wataishi na mimi, mimi ndio mama yao na baba yao.
This is not something, si kitu yenye unafikiria like mi pia ni mama yao babe.
Mimi ndio baba yao na mama yao. Wewe si mama kulingana na vitu nasoma.
Like seriously babe, we can talk about this.
Ama what do you think?
Imagine tukifika kwa nyumba I'll tell you everything. I'll be honest, babe.
You tell me.
Nisikize. Acha kuniongelesha.
What truth are you here?
Like achana na yeye babe.
What Check bro.
Nisikize tu please.
Wewe.
Babe, mtu tumejua leo sasa unasikiza mtu mwingine kuliko mimi.
Ni nini?
Tumemjua leo alafu unataka kumsikiza. Mbona tusiongee wawili vitu zetu babe?
Kwa sababu mtu mwenye amejua leo amenionyesha vitu zenye wewe hujainionyesha.
Then babe, try to lower your voice babe. Tafuta attention za watu si poa babe.
So wewe unaogopa attention. The right kind of attention, you're going to get attention enough when you're there with others, with the rest who are just like you.
Ah, babe, we can talk about this babe. Tunaweza ongea. Ah, babe, stop it. Like seriously, we can talk about this in the house. Unajua vitu za watu wawili si lazima tuingishe watu wengine.
Ah, start you can trust me.
Mtu tumejua leo babe. Imagine tumemjua leo, alafu unataka pia akuje aharibu marriage yetu babe.
Ugidhinji. In fact, in fact, in fact, leo mi na wewe
Kumbuka penye tumetoka babe, please. Guy, babe, stop saying babe, please.
ushaiona
Please stop taking such things.
check, sikiza na unisikize vizuri.
Babe, babe, like seriously.
Sikiza na unisikize vizuri.
Why do this to me? Kwani love tulikuwa nayo ishaisha in just few minutes.
Do you think the kind of betrayal I'm reading deserves forgiveness?
Babe, I'm sorry, babe. Babe, I'm sorry, please.
Do you think so? Do you think the kind of betrayal I'm reading deserves forgiveness?
Babe, we can talk about this. Acha mtu mwingine asifanye, mtu mwingine asifanye tukosane. Imagine we have been in marriage for 7 years. Mbona mtu mwingine akuja iharibu?
Because you
Like seriously.
Ama mimi si accept tu ukweli.
betrayed me
Si useme tu.
Like we can talk about this, the two of us.
on the first day I found out.
We can talk.
Siku leo ndo nimejua na wewe.
Si lazima tuingize third party. Like seriously, we always talk things the two of us.
Oh.
Mbona tuingize mtu mwingine? Mbona tuingize mtu mwingine?
Mbona wewe uli delete hizo messages?
Ah, hapana, excuse. This marriage hujui penye tumetoka. Like seriously, we can talk about this, the two of us.
Utanikasirisha mbaya. Ah, ah, ngoja ngoja, hata in fact Junior ametuleta. Let me just understand.
Babe, like seriously, we can talk about this.
Are you getting what I said?
I can explain, babe. Unajua,
Girls, guys, testimonies,
babe, like seriously. Babe, stop babe.
cucumbers.
You can't una imagine vitu hata sasa.
What do you think is going through my mind right now nikifikiria it's Mariel, it's Kelsey?
You just imagining things that are not there. Babe, pressure zero baba.
Do you think
Sikia, nisikie tu please.
Mami si ukubali tu uangalie wife.
Babe, si unisikie. Like, mimi angekubali tuende kwa nyumba tuongee.
nini?
Imagine babe, tukienda kwa nyumba, I tell you everything, like, I'll be honest.
Mbona wewe hujaenda shule? Okay.
Unajua ni aje?
Mbona hujakuwa shule?
Like ni venye walikuwa wakiadmit grade 10, sasa wakatuambia teachers wengine tukae and then tutaitwa baadaye.
Grade 10. What? Grade 10.
Very soon maybe nitarudi job, naona. Like seriously, hakuna haja tuingize third party, unaona.
Third party ni nani?
This is between me and you babe. Imagine babe.
Comrades Flavor ama Githinji?
Ah, babe, stop it.
Nani ndio third party hapa? Comrades Flavor ama so walikuwa wanaitwa nani?
Ni huyu babe, mtu hapana babe, stop.
Au wenye ulikuwa unawafanyia hivyo?
Okay babe, stop shouting my love.
Walikuwa wanaitwa nani?
Unajua tumetoka far my love.
What can high school girls give you that have not given you?
Babe, si hivyo venye unafikiria.
What can high school girls give you that have not given?
Imagine si hivyo venye unafikiria babe. Kuna watu watakiangi wengine maisha. Huyu teacher like ni kama mi hata sielewi mbona like babe, naweza tu nimekaliwa.
Uko sure akikoliwa hiyo ndio itakuwa jibu?
Mm.
Like unajua kuna excuse me,
Uko sure akikoliwa?
In fact, juu umeileta, that's important.
nisaidie tu, this is our marriage. Like
Uko sure? In fact, uko na namba yake, si ndio huyu anaongea na wewe?
hapana, like let me no, I can explain this babe.
You know, if you are actually saying the truth, check me.
Kumbuka babe, kumbuka.
So you are saying the truth. Relax.
No, yes, I'm saying the truth babe.
You're saying the truth.
Nisikize pia, nisikize babe.
Utampigia.
Nisikize babe.
Umpigie mimi niongee naye, umuulize.
Tunaongeanga mambo yetu wawili tuna solve babe. My love.
So ndo umeanza kufanya hivyo na HOD.
Hapana babe, si tunaongeanga mambo yetu wawili, mbona unini? Ona sasa like seriously babe, we can talk about this babe. Like seriously, hakuna haja tuweke vitu zetu kwa kamera like babe.
In fact, yeah, you're right.
Ona sikia, kumbuka, kumbuka kumbuka baby ni kamera.
Haifai kuwa kwa kamera. Hapa mbele, mimi nakupeleka mbele.
This is very sensitive.
Mimi nakupeleka mbele.
Unajua imagine. Hii ni kitu yenye like seriously, mbona mtu mwingine akuje atuharibie marriage like seriously.
Hii ni sensitive, ndio maana ni vizuri watu wajue what kind of person you are.
So we can go home then we talk babe.
Do you understand?
Like seriously, mwongeleshe tu, unajua vitu za watu wawili pia si vizuri kuingiza third party.
Si umesema third party ndio maana nimenyamaza.
Eh, sasa si tunaweza enda tu home nimuexplainie like I can just imagine I'll be honest, I'll be honest, I'll tell you everything.
Yeah, hiyo ni up to him. Hiyo ni up to him.
I'll tell you everything my love. Trust me.
Hiyo ni up to him. Ni amue.
Just trust me my love. Sawa babe.
Don't touch me.
Babe, like seriously.
In fact, Steve,
Mtu akuja tuharibie mapenzi yetu ya 7 years, mtu tumejua saizi in few minutes. Like seriously, what is that? Do you trust other people than me?
wewe
You don't trust me?
right now that trust is no more. I don't want to ever see you again.
So serious, of course, like seriously. Like seriously, babe.
Wewe unajua shida yako ni venye unafikiria mimi nakuwa nimekuwa tu mpumbavu, si ndio?
Babe, I can, babe, babe, si hivyo, si hivyo, si hivyo venye unafikiria my love.
Unataka kunibeba ujinga, unanibeba ufala, unaona ati mimi ni fala sana.
Si hivyo babe.
Like seriously.
How many times nimai kuambia?
Babe, nimewahi kukosea? Babe.
And of all people, you
Babe, you can't understand this right now. You can't understand this right now.
you know what?
We better just go home and solve this.
I don't want to listen to you.
Babe. Right now you don't want to listen to me because babe, like seriously, you can't do that.
You know what? Steve, you kwanza acha nichukue namba yako sababu you need to teach people that people don't. Mimi tunatoka hapa na wewe tunaenda na wewe.
Babe, you can't do that to me. Babe, kumbuka tumetoka far, babe.
In fact, tunaenda na wewe, tunaenda na wewe wapi?
It's not good. Imagine I'm straight.
Ndani.
I'm straight, babe.
Me, I'm taking Steve number.
I'm not a lesbian, babe. I'm not a lesbian.
I'm taking you phone.
Imagine I'm straight. Ah, babe, stop it.
And this phone, mimi hata sikurudishi.
Like seriously, try to talk to him. Like seriously, talk. Aki, oh my God, what have you caused? Like seriously.
This will forever Steve, don't touch.
Babe, si vizuri kutrust. Unajua shetani labda amekuja tu leo tukosane.
Achana mimi.
Like seriously, babe.
Because unasemaje?
We can talk about this.
No, no.
Like we can talk about this.
We had we had we had we had we had to be stood up kwa barabara.
Haina haja uchukue namba yake. Like you don't know even hata umjui, like haumjui, babe.
Kwa barabara.
Babe, like haumjui.
Ndo nijua unanicheza na mademu.
Like it's not a must for you to take the number, babe.
Unanicheza na mademu.
Babe, si poa.
Mademu wadogo.
Babe, we can talk about this
Steve,
Nimeandika, unaweza ni WhatsApp tu hapo.
nyumbani.
Hiyo yenye nimeflash ya kwanza.
leta. Nataka kufanya.
Babe, we can talk about this. Like seriously, what have you caused?
Don't touch my phone.
Si vizuri kuharibia mtu ndoa yake, imagine.
Don't touch my phone.
Unani WhatsApp kwa msaada kwa phone.
Si poa.
Listen, don't touch my phone.
Si poa kuharibia mtu marriage yake. Like babe, you don't trust me. See, I'm straight.
You know what? Ili kuharibu ametengeneza.
Babe, hajatengeneza like hajatengeneza babe, like ameharibu.
What ningekaa nikiishi na wewe nikijua utafanya hivyo tena. Unafanya hivyo tena, ufanye hivyo tena.
Ona saizi uko na hasira babe, na tumetoka kwa nyumba tukiongea tu vizuri. You don't wanna understand me why? Babe, see I'm your wife, babe.
Do you know why?
See I'm your wife.
Do you know why?
So ni trust tu for once basi nikikwambia it's not about what we think.
Do you know why? Let's go. Twende hapa mbele. Twende hapa mbele tuonyeshe hizi messages.
Stop imagining things, babe.
And then we ask them, wewe unaonaje kwa situation kama hii kama ata trust mtu?
Babe, like seriously.
Wewe uniambie kama ata trust.
Babe, we can talk about this. We can talk about this, my love.
Hizo vifungo zitajifunga kama vile sahii nimefunga moyo wangu kwako.
Excuse. Unaweza unaongelesha tu Chris juu aki anielewe tu like thank you for what?
Steve, thank you so much for sanitizing this relationship.
Thank you for what? Why are you thanking him?
I think what you've done is very important.
I don't see any reason why you are thanking him.
Songa hivi, wewe tunaenda na wewe mbele.
I don't know.
Nimekuwa na wewe miaka 7, kumbe ni uongo.
Baby, imagine all 7 years alafu unakuja hapa mtu mwenye tumekutana naye a few minutes ago anataka kutuachanisha.
Mimi nimekuwa na watoto wawili. Mimi nilikupeleka hadi kampo ukamaliza shule ndo tuende na wewe mbele kwa hii maisha.
Like seriously babe, unaweza kubali babe? Babe, like seriously, kumbuka tu penye tumetoka na wewe.
Alafu saa hii, alafu saa hii, alafu saa hii wewe unaenda huko unaamua, wewe unaenda huko.
Like seriously, what have you done? Like seriously, what is this? What is all this? What is all this, babe? So just understand. Just understand me. Trust me for once, my love.
Thank you for sanitizing this relationship.
Thank you for what?
I will not
Thank you for what? Why are you thanking him? Ameharibu ama ametengeneza?
I've done my part.
Ameharibu ama ametengeneza?
Nimeosha mkono.
Hii si kuharibu babe.
either don't mimi nikupeleke ndani ama
Pressure zero. Aki babe. Sasa unaniambia don't touch you hadi tumefikia hapo babe, like seriously.
shedi hii simu napeleka mbele.
Babe, like seriously. Si tuongelee tu nyumbani, like seriously, we can solve all this.
Tuongele nini? Tuongele nini? Hiyo nyumba naenda kutoa vitu zako zote ndani
We can solve this, babe. There is no need. There is no need of all this.
saa hii.
Babe, ukinipeleka mbele sasa, like seriously, mtu anaweza pelekaje mtu bibi yake mbele?
Saa hii sitaki kukuona, sitaki kukuona.
We've been together for 7 years.
Simi umesema hutaki kabisa mimi siwezi.
This
Nimekafunga ka.
But tunaweza tu nisaidia, like seriously, unaweza peleka bibi yako mbele.
this this is nothing from now on.
Like seriously babe, are you okay?
Unanisikia? Unanisikia? Hii
Ukisema unapeleka mtu mbele.
Mimi umeniambia hutaki niongee, so mimi nimewacha tu.
imeishia
Mimi nimenawa mkono yangu.
But si poa venye umefanya by the way. Mbona uharibu marriage ya watu?
Hata yeye ningepata ningepata
Like seriously.
mimi.
ningepata shida yake ningekuambia tu.
Like
Mimi si favor mtu. Ningepata yake bro.
I will never do I never
Just good day mimi nime
this is not good, babe.
over.
Babe, hata kama unataka babe, please,
Sitaki zako forever. Chana mimi. Niache.
what have you caused?
mimi
Wewe.
Like seriously.
mimi nimesoma tu vile ziko na siko biased. Na ukinifinyia kitu zingine acha tuachie Mungu.